Kenya imeshuhudia mauaji ya kutatanisha ya wanawake katika kipindi cha wiki kadhaa sasa. Ripoti ya idara ya polisi Kenya inaonyesha kuwa wanawake 97 wameuawa katika kipindi cha miezi mitatu pekee kati ya mwezi Julai na mwezi Oktoba mwaka huu. Mauaji hayo ya kinyama yamelalamikiwa, akiwemo Rais William Ruto ambaye ameyataja kutokana na matatizo ya kijamii.
We have a criminal problem.
Tuna matatizo ya uhalifu na pia matatizo ya maadili. Tunahitaji kushughulikia yote mawili. Kama serikali, ninaahidi kwamba tutatekeleza kila juhudi kwa kuhakikisha maafisa wa polisi wanashughulikia hilo. Vile vile, kama wazazi, nikianza na mimi mwenyewe, Wakenya tunafaa kushughulikia swala la maadili. Tusilaumiane, badala yake kujiuliza nitafanya nini.
Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Africa Data Hub, takriban asilimia 75 ya kesi za mauaji yalitekelezwa na watu wa karibu, ikiwemo wanafamilia na watu ambao wakati mmoja walikuwa na mahusiano. Kwenye takwimu hizo ambazo zinaangazia ongezeko katika visa hivyo vya ukatili, ni asilimia 15 tu ya visa hivyo vilitekelezwa na wageni. Vyombo vya habari nchini Kenya vimekuwa vikiangazia ripoti ya mauaji yanayotekelezwa na wapenzi wa wanawake waliouliwa. Uhalifu wa mitandaoni ni moja ya changamoto kuu katika vita dhidi ya mauaji haya ya wanawake na wasichana Kenya. Ingawa viongozi wamezungumzia masuala haya majukwaani, wanaharakati wanasema juhudi zaidi zinahitaji kutekelezwa. Fahadi Chank ni afisa wa shirika la utetezi wa haki za kulinda wanawake na watoto MWAP, anasema jamii, idara za usalama na serikali kwa ujumla zinahitaji kupata njia mpya kutatua tatizo hili.
Na sisi tunasema itangazwe kama janga la kitaifa kwa sababu itawalazimu wao kama serikali ya kuweza kuchukua measures tofauti tofauti, ikiunganisha na vitu ambavyo viko pengine msaada kutoka nje ama taasisi za kiserikali ambazo zitashirikiana ili kuweza kutekeleza ama kuweza kutatua hili swala.
Miongoni mwa mauaji ni yale ya Victoria Mumbua, dereva wa taksi ambaye inadaiwa aliuliwa na mteja wake. Kisa kingine kilimhusisha mama, binti yake pamoja na mpwa wake. Wahasiriwa walipatikana wameuawa kikatili na miili kutupwa katika maeneo tofauti jijini Nairobi na Machakos. Mshukiwa wa mauaji hayo, Hashim Dagane Mohamed, raia wa Ethiopia, alikamatwa wiki mbili baada ya kutekeleza ukatili huo na anazuiliwa na maafisa wa polisi, uchunguzi ukiendelea. Viongozi wanawake pia wameshtumu matukio hayo na kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka kuwalinda wanawake.
Mimi naomba vyombo vya usalama, mauaji ya kina mama yamezidi. Kina mama ni wanyonge, kina mama wanategemea usalama ambao unawekwa na taifa.
Tayari serikali imeunda kamati maalum ya bunge kujadili jinsi tatizo hilo litakavyoshughulikiwa nchini.
Kwenye kesi za femicide tukiangalia statistically huwa inachukua siku 1900 kwa yule aliyeuawa apate justice. 1900 hizo siku ukizicalculate into months, into years, hizo ni siku nyingi sana. That's a lot of years for a family to finally get justice.
Kwa polisi, despite the fact that kuna hiyo unit ya gender based violence, hata haiko, ukiangalia kaunti zingine haiko active vile wanasema. Kwa hivyo tunataka wai strengthen hizo units.
Visa vya mauaji ya wanawake vikiendelea kuzua hofu miongoni mwa Wakenya, ni changamoto kwa asasi za kijamii na wanaharakati wanapojiandaa kuadhimisha siku 16 za wanaharakati kukomesha ukatili wa kijinsia. Hii ikiwapa ari na mori wa kuleta mbinu na sera mpya za kukabiliana na ukatili huo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.